Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'alu dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Enyi ndugu zangu Waislamu, kila atakayesikia habari hizi basi amweleze mwingine kwamba kuna harakati za suala la makaburi. Mashekhe wakubwa wamezikwa hapo, wamezikwa hapo wazee wetu, wazazi wetu na ndugu zetu katika imani. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba eneo hilo liko safi muda wote. Kwa hiyo pesa hizo zinatakiwa kwa ajili ya kurekebisha hiyo mifereji iliyomo ndani ya makaburi, pamoja na kudhibiti watu na watoto ambao wa mitaani ambao pengine wanaweza kuwa wanafanya uchafu humo ndani. Kwa gharama tunazozihitaji ni kwa ajili ya kuweka mataa kuzungusha eneo lote la makaburi, kwa kuna mataa usiku kwa ajili ya kuzuia watu ambao si wazuri wanaokwenda usiku kwa ajili ya kufanya mambo yao hapo. Hiyo ni wajibu wetu sisi wote kushirikiana kumuunga mkono Bwana Saleh Azza na kamati yake katika kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika. Mbali ya hivyo, wajibu wetu vile vile sisi kama waumini, hapo ni mahali azizi kuliko sehemu nyingine yoyote, ni mahali ambapo tutaishi kwa muda mrefu kuliko maisha haya ya ulimwengu wa sayari. Kwa hiyo tuchange hizo pesa na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakutizameni kwa jicho la huruma. Kila habari hii atakayeifikia, itakayemgusa, basi shilingi yake inahitajika kwa kazi hizo. Kwa hiyo na atakayekuwa tayari basi alipe kwa M-Pesa kufuatia namba 82 89 597. Jina litakalotokea ni Abdulwahid Ali. Kwa hiyo kila Muislamu ajitahidi kwa hilo.